Unaona bwana, ukiweza kutoboa New York, ukiweza kuishi maisha ya New York, we jembe. Yaani hakuna mji hata mmoja utakao kubabaisha USA, United States of America. Watu wanakimbia, wanakwenda Maryland huko, wanakwenda Seattle, wanakwenda Los Angeles, watu wanakwenda yani katika mji ambao mtu hawezi kuzungumzia Vegas. Vegas watu wanakwenda kula bata tu. Mwanaume New York, yani ukitoboa New York we jembe. We jembe. Yani wewe unatakiwa urespektiwe. Ngoja nikwambieni wabongo wenzangu ambao mnatafuta visa mnakuja hapa kutafuta maisha. Hapa kwanza utafute pa kukaa. Kitu cha kwanza tafuta pa kukaa. Ukishapata pa kukaa, maisha yako hivi. Ukishaingia kwenye huu mji, ukishapata pa kukaa one night, asubuhi mwambie mwenyeji wako kanitafutie kazi. Kazi kuna madalali tunawalipa hapa $50, anakutafutia kazi, anatizama na mshahara wa ile kazi, kama 700 kwa wiki, unamlipa 200, siku ya pili wanakwenda wanakupa kazi. Umenipata hapo? Kuna kazi ya kuosha vyombo, kuna kazi ya kila kitu, ya kuosha restaurant, waiter, sijui kulea wazee. Ukitaka living in job zipo vile vile za kwenda kusukumana na vizee na kufagia mahoteli mashuka. Nisikilizeni hapo. Na ukizungumzia jinsi gani ya kupata makaratasi, kuna process ziko tatu za makaratasi. Kuna marriage starter, kuna watu wanaojipiga kuna watu wanaojipiga kisa Marekani. Ushanipata hapo eh? Na inategemea na kesi yako. Kesi ya kisiasa sasa hivi ishabuma. Mama kashaiweka njia very simple. Sasa hivi ukijipiga wewe, sijui mimi CCM, sijui mimi kafu alitaka kunibaka Pemba, sijui nini, sijui nini, utasota. Watakupa vitu vya kazi, lakini utampiga miaka hata 20 hapa akuulizi mtu, kwa sababu siasa isha inajulikana kama tuko peace and love. Kwa hiyo watu wanakimbilia kwenye usaga, watu wakapata makaratasi yao. Na ukishasema mimi kwetu nilikuwa kivipi, unatoa reason ya kwamba wewe kwani ulikuwa na nini na nini, wanaanza kukufuatilia, wanakuwekea spy. Lakini vijana wengi hawajui kama wanakuwa maspy. Ukija na kesi ya marriage sasa kuna mtihani kwa wanawake. Wanaume wanawini. Wanaume wanawini kwa sababu wanawake wanataka mashine. Ushanifahamu? Sasa wanaume, wanawake tukiingia katika kesi za marriage, wanaume wanakuwa wanatuburuza. Yaani lazima nini uwe mkweli, lazima uwe na ustazi wako akusukumie dua. Uwe na ustazi wako very, yani umweke hapa kwenye mkono, kazi yake kusukuma dua tu. Kwa sababu unapokwenda kwenye starter ya marriage, ana mara na kudai mchezo ule jamaa. Sasa sikiliza kesi yangu mimi. Mimi nilikwenda marriage, nikalipa kila kitu. Sasa hivi niko divorce. Sasa hivi niko single, ndio maana nina hashuo. Ushanipata hapo eh? Nishamuacha yule jamaa analeta uduwanzi tena nataka kwa mazima. Jamaa akataka kupiga mzigo. Jamaa Marekani mweusi akataka kula mzigo. Nikamwambia tulia wewe, mimi mbongo nilopinda, mimi kwetu Pemba, lakini baada ya kutoka kwenye kisiwa cha Pemba nikaenda nikaishi Bongo, alafu nikaenda zangu Uingereza. Kwa hiyo kama akili yangu ishavurugwa, umempata hapo? Jamaa nikamwambia mimi nina ngoma. Una ngoma, mimi nina ngoma. Ndio maana wabongo wakaanza kuniongelea vibaya. Wewe mwanamke yenyewe Mpemba na ngoma ule zenu kwanza. Chanipata hapo. Oh, akaanza kunipa kazi ya kishenzi, lakini nikasema nini, one day yes, watanielewa tu, bado mapema. Jamaa nikamwambia mimi nina ngoma, afu nikamshtua mbongo mmoja, nikamwambia jamaa nataka mchezo. Umemwambiaje? Nikamwambia nimemwambia mimi nina ngoma, kwa sababu unapokwenda kufanya hayo mambo lazima upimwe damu. Yule Marekani mweusi hajui masuala yale, hajui ile damu ya nini. Hiyo damu inafunguliwa na migration tu ndio anakwenda anaiangalia. Sasa kama wewe ni muongo anajua, kwa sababu hapa watu wengi wa Afrika na wanajulikana kama wanakula madawa takriban wengi. Umenipata hapo? Ndio maana tunapozungumzia New York, yani New York ni apple, kila mtu anataka kulitafuna. Tuko mataifa tofauti hapa, na ndio maana hata English si kivile, kila mtu the end the miracle what, yani si aghlabu kupata ile English safi, kila mtu anaongea anavyojua yeye. Umenipata hapo? Tofauti na miji mingine. Kiufupi tuna haso pa kulala mtihani, na unapopata nyumba pengine 2 bedroom unaambiwa 2500, 2800, 2000 hapo include, hakuna include, unalipa mwenyewe umeme, unalipa gasi hapo pengine 2100, 2000 2 bedroom. Sasa unatafuta mtu unashare naye, unashare naye uduwazi, unaongeza mwingine, unaweza unakuta nyumba wako 6 wako 7, unabisha kitu gani sasa? Unabisha kitu gani? Mwambie mtu akupige picha na kulala kama mbabe. Kwani mnapiga picha mko kwenye Manhattan, mko kwenye ma restaurant, mna wa confuse wa Tanzania? Pigeni muoneshe real life, hivi ndo ninavyoishi, ili na wao muwape experience, muonyeshe, muwa motivate kajionea mzungu, ili ajue kule ninakokwenda kuna mawili, kuna kulala chini, kuna kuosha vyombo. Kwa hiyo akubali anapopewa ile visa, anapoamua yeye kuja hapa kujimaliza, anajua kabisa mimi nakwenda kuumu, nakwenda kuumeni. Sio mnaonesha watu mna Lamborghini ya kurenti. Mwambie hii imerenti, nataka na mix siku moja moja ni renti. Ongea ukweli, acha mambo yako hayo.
Hii gari nimenunua, nimetumia credit. Njia gani ya kupata credit? Unamfafanulia mwenzako, fanya hivi, fanya hivi, utapata credit. Bila credit huwezi kupata gari. Kuwa mkweli, acha kujimwamba fai basi. Wacha kuwa confuse wenzako wakaitamani Ulaya. Yaani mtu aitamani Ulaya lakini ajue jamani, huko maisha ya Ulaya yako hivi ni kuhaso. Yaani huko Ulaya hakuna mchezo. Sometimes mnakaa ndani ya nyumba wanne watano. Yaani kama mmechukuliana bwana, kila mmoja kaamka asubuhi amenuna. Rent, siku ya rent nyote mnafanya kazi ngumu. Mwisho wa kukusanya rent kila mtu anakupa Kiswahili chake. Oh, mimi sijui hivi, mimi sijui hivi, nitakupa kesho, mimi nitakupa kesho kutwa, mimi nitakupa kesho, mimi nitakupa kesho kutwa. Yaani maisha yetu huku tunaishi tu. Na kurudi haturudi. Umenipata hapo? Yaani usianze kelele hapa, mbona wewe urudi rudi ndio wapi wewe? Wacha mambo yako hayo. Maisha magumu popote, lakini tuongele real life yani. Kule yenyewe mtihani. Mabaga mnashuka matumbo, tumejaa hasira. Kwanza tumejaa hasira, ukituchokoza tuola sisi tunakufutua. Tumejaa hasira, stress kama siarani. Alafu mtu anakwambia mbona ole mbona nani akunioa mimi mwenyewe pa kulala hana, mume mwenyewe anataka kunioa mimi, yeye mwenyewe life yake haijui kesho. Halafu la anaenda kunioa mimi atanipeleka wapi? Atanipeleka wapi? Mimi mwenyewe hapo mshavurugwa, yeye kashavurugwa, watu Ulaya wengi tumeshavurugwa. Yeye kavurugwa kwa upande wake, mimi nimevurugwa kwa upande wake. Wewe ndoa hiyo itakaa. Wangapi wanatoka Bongo huko, mtu na mkeo wanakuja hapa kutafuta maisha. Wakifika tu hapa tayari wanaingia vitani, kila mmoja anakula kona. Mke, bibi wote wanakula kona. Zinaanza kuletwa talaka kutoka BAKWATA Afrika huko ili kwenda kuonyesha migration kama nilikuwa marriage lakini sasa hivi nimedivorce. Kwa masihara. Ongeani ukweli, watu wapate kujua na kuja Ulaya na kujua hasa kama Ulaya kuna life ya iko hivi. Huku ishi ukijipiga kisiasa umebuma. Huku ni kisaga marriage that's it. Na ukiomba visa kama una mke Afrika usimuweke kwenye listi. Sema huna mke toka Bongo ili huku iwe easy. Ukitoka Bongo ukienda ubalozini kuomba visa, sema kabisa mimi nipo single lakini nina watoto wana haramu wangu nimezaa wanne wale pale. Simple. Kwa hiyo unajulikana una watoto lakini uko single. Unaingia Marekani unatafuta karatasi lako, unarudi Bongo unamchukua mkeo, unafanya kama unamuoa, alafu unamleta na wale watoto wako. You understand? You get my point? Sio acha mapenzi yako ya kishamba hayo, unakwenda zako balozini, unakwenda kusema nina mke, nina mke, nina mke, nina mke na watoto, nina mke na watoto. Matokeo yako unaingia zako Marekani, unaanza kuhaso kupata divorce. We bwegeni, unakwenda kuomba visa.